Hizi hapa zinafahamika kama Habari Tanzania. Victoria Kolafasi, mkazi wa IYOLO Kata ya Nyanga Manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, amewaomba wasamaria wema kumsaidia fedha zitakazomwezesha kufika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili ili tu kupata matibabu ya uvimbe usoni unaomsumbua kwa zaidi ya miaka 7 sasa. Kutoka Bukoba, Benson Eustace ameandaa taarifa inayosomwa kwako na Dr. Bahem, lakini ni kuombe radhi mtazamaji, picha inayofuata inaweza ikakustua kidogo.
Victoria Kolofas, mkazi wa IYOLO huko Nyanga Manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, ni mwanamke anayesumbuliwa na uvimbe usoni kwa zaidi ya miaka 7. Ugonjwa unaomkabili unamfanya asiwe na furaha maishani mwake. Mwenyewe hajui nini kimempata, huku madaktari wakishindwa kutegua kitendawili cha ugonjwa unaomkabili.
Ni kama hizi nyama zinavyoota, inaweza kuwa saratani. Nililia kwa uchungu kubwa sana, kwa sababu najua kwamba saratani huwezi kupona. Ni bora wangeniambia kwamba ni ukimwi, wakaniambia ni saratani. Basi nililia kwa uchungu mkubwa sana.
Victoria mwenye watoto wawili ameanza kusumbuliwa na ugonjwa huo tangu mwaka 2010 na amewahi kufika katika hospitali teule ya Mugana iliyoko Misenyi bila mafanikio.
Ninachokiomba kwa Watanzania wenzangu, ninaomba msaada kubwa sana ili niweze kutibiwa, niweze kupona na mimi kurudi kwenye hali yangu ya kawaida, ili nimlee mtoto wangu ambaye ni mtoto mdogo sana. Naomba msaada mkubwa sana kwa binadamu yeyote atakayeguswa na picha hiyo ili muweze kunisaidia.
Wote kwa umoja wetu, hakuna aijuaye kesho yake. Yaliyomkuta Victoria leo pengine atakupata kesho. Tumsaidie Victoria fedha zitakazomwezesha kufika Hospitali ya Taifa Muhimbili ili kupata matibabu zaidi. Kwa yeyote ambaye umeguswa, tuma kupitia namba yake 0764 547250.